Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Harmonize ameendelea kuwaibua watu mbalimbali. Hii ni baada ya tarehe 30 ya mwezi wa 8 ya mwaka huu 2020, kitu ambacho alikuwa amekifanya pale uwanja wa Mkapa Stadium siku ya wananchi, siku ya Yanga, kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Lakini pia kwa kitu ambacho alikuwa amekifanya Harmonize, watu wengi wameibuka na kuweza kuongea maneno yao, lakini pia wengine wamekuwa wakimsifia Harmonize, lakini pia kuna ambao wameibuka na kumponda Harmonize na kusema kwamba anamuiga mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa miongoni mwa watu ambao wameweza kuibuka na kuweza kuongea maneno yao ni pamoja na Haji Manara, lakini pia Mwijaku, Diamond Platnumz na wengine wengi sana. Kwa kitu ambacho amekiongea Haji Manara ambaye ni msemaji wa Simba, basi amezua gumzo na kuleta tafrani mtandaoni, ambapo baadhi ya watu wakasema Haji Manara umeacha kushindana na Yanga, unaanza kushindana na Harmonize. Lakini yeye Haji Manara hajali kabisa na ameamua kutoa la moyoni ambalo linamhusu Harmonize ama Konde Boy. Kwanza kabisa Haji Manara alimfanyia utani Harmonize. Aliweza kuposti picha ya ng'ombe ambaye amebebwa juu angani, akifananisha na jinsi ambavyo Harmonize alikuwa anashuka. Sasa picha hiyo ikatafsiriwa kwamba Haji Manara anamtupia dongo Harmonize, anamfananisha na ng'ombe. Lakini kwa mara nyingine tena Haji Manara akaposti video ambayo inamuonesha Harmonize akianguka kutoka kwenye kamba ambayo alikuwa amejishikilia juu. Kwa chini kabisa Haji Manara aliandika hivi: ndugu zangu, ogopeni misifa ya hovyo hovyo, mtakuja kufa bila sababu. Hofu yangu haikuwa kudondoka kama kiroba, kilichoniogopesha ni hiyo kudundadunda kama kitinesi. Caption na hiyo video wala havihusiani, nimejiandikia tu kujitia wanajeshi wakati hawakujui. Kuna siku tutaokota maiti uwanjani. Sasa huu ulikuwa ni ujumbe wa Haji Manara ambao unamwendea moja kwa moja Harmonize, na akisema kwamba kuna siku watakuja kuokota maiti uwanjani. Hii ni baada ya Harmonize kuweza kuanguka uwanjani, lakini pia yeye Haji Manara anasema Harmonize ameanguka uwanjani na akawa anadunda dunda kama kitinesi. Sasa ujumbe huu wa Haji Manara umeangaliwa na zaidi ya watu 290,000, lakini pia watu waliotoa maoni yao ni watu 7427. Sasa miongoni mwa maoni ambayo yamezua gumzo mtandaoni ni huyu jamaa ambaye aliandika hivi: Haji Manara, umeshindwa kushindana na Yanga, unaamua uanze kushindana na Konde Boy, atakunyosha sana. Huyo ndio Konde Boy ama mjeshi. Sasa huyo ndio Haji Manara, yeye anasema kwamba Harmonize alichokifanya ni misifa ya hovyo hovyo, na ipo siku maiti itakuja kuokotwa uwanja wa Mkapa Stadium kwa sifa kama hizi. Sasa ukiachana na huo ujumbe aliouandika Haji Manara, pia Mwijaku ambaye ni msemaji sana wa Instagram, yeye ameandika hivi: asante Mungu kwa kukufanya umezaliwa Tanzania. Asante kwa kuamuru wazazi wako wakutane kimwili na kutuletea wewe Harmonize. Umekuwa mkombozi katika burudani ya muziki Afrika. Leo dunia inajivunia uwepo wako. Wamakonde kwa mara ya kwanza mmeandika historia kutokana na mwanamuziki ambaye ni mtoto wenu. Sasa huu ni ujumbe wa Mwijaku ambapo anasema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Harmonize kuweza kuzaliwa Tanzania, lakini pia anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wazazi wa Harmonize kuweza kukutana kimwili na baadaye akatokea Harmonize. Mwisho kabisa Mwijaku anasema kwamba Wamakonde wamejipatia sifa ya kihistoria kwa sababu kijana wao Harmonize ameweza kufanya kitu kikubwa sana duniani. Sasa huu ni ujumbe wa Mwijaku ambaye ni DC wa Instagram. Kama ufahamu maana ya DC ni kwamba huyu ni diwani wa Instagram, ndivyo ambavyo inaeleweka hivyo. Sasa inaonekana kitu ambacho wamekifanya Harmonize ni kimekuwa kikiendelea kuzua gumzo siku hadi siku. Baadhi ya watu wamekuwa wakimsifia Harmonize na baadhi ya watu wamekuwa wakimponda Harmonize na kusema kwamba anaiga sana. Sasa Pia wewe una nafasi ya kudondosha maoni yako ukatuambia una mtazamo gani kwa alichokifanya Harmonize.